Sasa hawa watoto ambao unawaona hapa wamezaliwa ni watoto wa huyu jike ambao ni Large White, lakini baba yao ni Landrace. Kwa hao watoto waliozaliwa ni chotara wanaotokana na Landrace na Large White, na ni wanyama ambao ni wazuri, wanakuwa haraka kama nilivyozungumza mwanzoni, wanachukua tabia nzuri za Large White na tabia nzuri za
Langu jina ni Concord News, sehemu pekee ya kupata habari kemkemu, habari mbalimbali na sehemu pekee ya kuelimishana ni hapa hapa Concord News. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu, kwani leo tutazungumza mengi, lakini kubwa zaidi tutamzungumzia nguruwe. Nguruwe ni nyama anayeliwa kwa asilimia 38 ya watu wote duniani, lakini nyama yake ina madhara makubwa kuliko faida. Leo tutaangalia kuhusu madhara yake, japokuwa kuna faida chache ambazo tutazizungumza pia. Hasara ya kula nyama ya nguruwe. Kuna hasara za kitaalamu za kula nyama hii. Kwanza, watumiaji wanapaswa kujua kuwa nyama ya nguruwe ina sumu ya sasin organ ambayo inasababisha kansa, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO na the International Agency for the Research on Cancer. Utafiti huo ukaonyesha kuwa ukila kila siku gramu 50 ya nyama ya nguruwe, basi uwezekano wa wewe kupata kansa unaongezeka kwa asilimia 18. Nyama ya nguruwe inasababisha swine flu kwa binadamu. Hivi ni virusi vinavyosababisha mafua kwa binadamu. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Center for Disease Control and Prevention, inaonyesha influenza virus H hydrogen 1, nitrogen 1 na hydrogen 3, nitrogen 3 wanatoka kwenye nyama ya nguruwe. Imeripotiwa kuwa virusi hivyo viliwahi kusababisha maradhi ya mlipuko wa ugonjwa huo nchini Marekani. Nyama ya nguruwe pia ina minyoo wajulikanao kwa jina la Trichinella worm, ambao hawa ni vigumu sana kuweza kufa kwa nyuzi joto hata la 100. Utafiti uliofanyika mwaka 1998 WHO ulionyesha kuwa nyama ya nguruwe iliyopikwa kwa nyuzi joto la 104, asilimia 52.37 Trichinella worm walibaki kuwa hai. Minyoo hao wakiingia katika mwili wa binadamu husababisha ugonjwa ujulikanao kwa jina la trichinosis ambao huwa una dalili kama ifuatavyo: homa kali sana, kichwa kuuma, kukosa nguvu, maumivu ya nyama za mwili, macho kuwa rangi ya pinki, conjunctivitis, kuvimba uso na kope, kudhuriwa na mwanga. Madhara mengine ya nyama ya nguruwe ni kwamba ina virusi aina hepatitis E ambavyo husababisha homa ya ini. Wadudu wengine waliomo kwenye nyama ya nguruwe ni Nipah virus, Menango virus katika kundi la Paramyxoviridae. Wadudu wote hao huwa wanaleta madhara kwa mwili wa binadamu. Mbaya zaidi ni kwamba nyama ya nguruwe husababisha maradhi ambayo yana ukinzani resistance na dawa za kuua bakteria antibiotics. Yaani ukila dawa alafu ukila nyama ya nguruwe, basi inaweza ikawa ni shida, umeenda kuiua hiyo dawa. Nyama ya nguruwe pia ina minyoo aina ya Taenia solium. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, wanasema minyoo hii ikiingia katika mwili wa binadamu husababisha matatizo ya mfumo wa ufahamu, central nervous system, kitaalam tunaita neurocysticercosis, na husababisha kifafa. Asilimia 30 ya wagonjwa wenye kifafa huwa ni wale ambao hushambuliwa na minyoo hii ipatikanayo kwenye nyama ya nguruwe isiyoivishwa itakavyo. Lakini pia husababisha kuparalyze kwa mwili. Imethibitishwa kuwa watu milioni 50 duniani wanaopata kifafa huwa ni walaji wazuri wa nyama ya nguruwe, ama kwa kula nyama wenyewe au kwa kula soseji za nyama hiyo. Hata hivyo, kuna faida ya kula nyama za nguruwe, japokuwa hazishindi hasara za kutumia nyama hiyo. Na zifuatazo sasa ni faida za kula nyama ya nguruwe ama kiti moto kwa lugha ya mtahani tunaifahamu hivyo. Faida yake ni kwamba hupatikana vitamini muhimu katika mwili wa binadamu ambavyo ni B1, B6 na B12. Walaji hupata madini ya chuma ambayo husaidia kuimarisha mifupa. Pia nyama ya nguruwe inaimarisha ngozi yako.
Nyama ya nguruwe ina magnesium kwa wingi ambayo ina faida katika mwili wa binadamu, kwani ina protini ya kutosha ambayo husaidia ulinzi wa mwili. Nyama ya nguruwe pia ina mafuta ambayo hufanya mwili kupata nguvu, lakini ukweli ni kwamba hata wanyama wengine kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na nyama zenye zina virutubisho hivyo hivyo. Hayo ndiyo faida na hasara za nyama ya nguruwe. Sija kukataza kula nyama hii wala sija kuruhusu kula nyama hii. Akili kumkichwa. Langu jina ni Concode News. Endelea kusubscribe YouTube account ya Concode News kwa ajili ya kuharibishana na kuelimishana mengi tu yaliyojiri na yatakayojiri. Endelea kuwa nasi.